Kaimu Kamanda wa TAKUKURU Mkoa wa Njombe Charles Mulebya Anasema kuwa TAKUKURU Wamefanikiwa kuwahoji watu mbalimbali Akiwemo mganga msaidizi wa kituo cha afya Manda huko Wilayani Ludewa kutokana na kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Baada ya ukaguzi imebainika ujenzi wa kituo cha afya umetekelezwa kwa 75% na ukamilishaji unaendelea. Katika ukaguzi wa mradi huu kulikuwa pia na malalamiko kutoka kwa mkandarasi kuombwa rushwa ya shilingi 500,000, na aliyekuwa anaomba ni mganga msaidizi wa kituo cha afya Manda, na nilimtaja Bwana Flavian Mgaya. Kwa hiyo baada ya kufuatilia tuliweka mtego na hatimaye muhusika mtuhumiwa akakamatwa, na kesi iko mahakama ya wilaya Ludewa inaendelea, kesi namba 2 ya mwaka 2018.
Ushirikiano unaohusisha utoaji wa taarifa juu ya vitendo vya rushwa ni wito unaotolewa na Kaimu Kamanda wa TAKUKURU Mkoa wa Njombe ili kuhakikisha matukio yote yenye viashiria vya rushwa yanaripotiwa kwa usahihi zaidi.
TAKUKURU mkoa wa Njombe tumeweza kufuatilia na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kuhakiki ubora na thamani ya fedha za umma. Aidha, ufuatiliaji huu ulijikita katika ufuatiliaji wa miradi ya afya, maji na elimu, kwani ndiyo inayowagusa wananchi walio wengi. Kwani tayari chunguzi zinazoendelea zimebainisha udanganyifu wa kupeleka benki fedha pungufu tofauti na kiasi kilichokusanywa. TAKUKURU mkoa wa Njombe tunatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kwanza kuendelea kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa vinavyofanywa na baadhi ya watendaji wasio waaminifu, hususan kwenye miradi ya maendeleo ambayo hugharimu fedha nyingi zikiwemo za wafadhili.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.